There are people who will have to carry the responsibility and the burden of punishment. Ndio wawe tu kama wawe pia funzo. And we know that sometimes the government has said we shall leave no stone unturned. This stone will have to be turned.
Nimekuja kuelezea kuhusu bwana yangu anaitwa Isaac na mama yangu mother in law anaitwa Hawa. Nimetoka Mukuru kwa Njenga na nimekuja kutafuta haki yangu. Bwana yangu alikufa tarehe 2 mwezi wa kwanza Januari. Ikabidi nimeenda Wajir nikafanya kazi kidogo, nikaona maisha imenilemea, nikakuja kuitisha haki yangu. Bwanangu ndiye alikuwa the breadwinner kwa familia, yaani yeye ndiye alikuwa anatushughulikia mambo na chakula na nyumba. Kwa saa hii hata sina mahali pa kulala. Kukuja huku familia mzee wangu haitaki kujua haki yangu. Nimejaribu kuongea na wao, mother in law yangu hawa hawana shughuli na mimi. Kwa nyumba napikia watoto, ghafla nikasikia simu, nikapokea simu, nikasikia mzee wangu amepata ajali karibu na mjengo hapo South C. Alikufia hapo kwa ghorofa ilikuwa imeanguka. Hapo ndio nilisikia bwanangu amefariki, ameaga dunia. Ikabidi sasa nirudi ushago Wajir nifanye biashara kidogo sababu ya watoto wangu, lakini maisha imenilemea, ikabidi nimekuja Nairobi. Na kwa hiyo habari nimesikia kuna pesa ilitoka na bado sijafikiwa na haki yangu ya mzee wangu aliyefariki, na pia ni haki kwa watoto wangu, lazima wapate kitu, lakini bado sijapata na sijajua ni nani huyo amepatiwa, lakini nimesikia pesa imeingia na ni pesa mzuri, lakini haki ndio mimi nataka saa hii. Serikali ningeomba mnisaidie kama mama mjane, niko na watoto watatu, tafadhali mshughulikie hii maneno yangu juu mimi bwanangu amekufa ghafla na sikuwa nimejipanga. Ukiangalia side ya familia ya mzee hawana shughuli na mimi. Serikali tafadhali, hata kama ni kunitafutie hiyo haki ya watoto wangu, at least hata wapate masomo, wapate mahali pa kuishi, ama mnifungulie biashara nipate mahali naweza provide watoto wangu na mahali naweza ishi.
Ni ukweli bwanake alikufa, mimi nikaamua kumsaidia, ndio mimi bado hajapata haki yake, ndio nataka apate haki yake, ndio akipata haki yake juu mimi namsaidia na bado pia mimi na struggle, sijapata hata mwenye anamsaidia. Aliamua naletewa haki yake, bado hajapata haki yake. Na ametoka Wajir jana, amelala huku, amekuja kuangalia haki yake, wanamwambia bado hajatoka.
Some of the developers do not even know that they need to hire a professional to do their work, because assuming they had hired at least one professional, he or she would tell them that they need the other professionals along, and they would also inform them about the processes they have to go through in order to be able to be allowed to construct.
Losing lives year after year through shoddy work is not something that can be entertained any longer.
And there were two pedestrians who were standing there, and he saw them getting trapped when this building was coming down. So we still have two watchmen and two pedestrians.